Nyinyi mkiulizwa kuna pesa imerudi, mtakubali?
Mungu apenda sisi kama wana tuko na nafasi ya kwanza kwa baba yetu, lakini mahusiano yetu na huyo baba yakiwa mabaya, pata mipaka ni ngumu tena sana. Kuna kitu kile kwetu tunasema Kiswahili, najua Kiswahili, unanielewa nikiongea Kiswahili, lakini hata wanajua Kiswahili. Sasa kule kwetu kuna kitu tunaita power. Sema power. Angalia hapo na power. Sema power. Sema anointing. Basi sema nguvu. Sema upako. Sasa kule kwetu kuna kitu tunaita power and anointing. Nasema ya kwamba yaweza kuwa uko na nguvu, uwezo wa kufanikisha mambo fulani, lakini upako wa kufanya yale mambo ya Mungu hauna. Unanielewa? Unapata jamani, mimi niko na nguvu ya kubeba mawe nipate pesa, lakini the anointing to maintain hiyo pesa hakuna. Unafanya kazi ngumu kwa bidii, lakini pesa inatoka ghafla. Uwezo uko nao kufanya kazi, lakini uwezo power na anointing ya kumaintain hakuna. Sasa ikawa naambia watu, ukitaka kujua tofauti ya power and anointing, paka mafuta hapo. Unajua mafuta yawe ni ya ng'ombe, yawe ni ya kuku, yawe ni ya kujipaka, yawe ni ya uso, yawe ni ya mikono, paka wapi hapo usipake. Alafu nenda pale nje uokote mchanga, uje upige hapa na mchanga.
Media wote wako sawa?
Eh, tuanze.
Haya, acha.
Okay, kwa majina naitwa Steve Blessing. Natoka Soweto. Tunashukuru Bwana Rais kwa fedha ambazo ulipeana kwa sababu ya ujenzi wa nyumba ya Father. Wacha Mungu akaweze kubariki, maana unapanda katika nyumba ya Bwana na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe na kila kitu kitakuwa sawa. Barikiwa sana Rais pamoja na viongozi wengine.
Okay, kwa majina mi naitwa Pamela, mkazi wa Kayole Soweto. Tunashukuru sana Bwana President kuja kufadhili katika kanisa letu ya Catholic maendeleo yote anayotufanyia, kwa yote anayotufanyia mazuri ni hayo tu.
Maybe unaweza tudhibitisha kwamba kuna uwezekano pesa ziliachwa hapa kanisani kama wewe memba wa hii kanisa?
Okay. Ndio alileta pesa wanakwaya kwa ujenzi wa kanisa ya Father. Hiyo yote tunashukuru.
Na msukumo ulioko ya kwamba hizo hela zirudishwe, nyinyi kama memba wa hii kanisa mnakubaliana naye ama mnaipinga?
Hapana, hiyo si alileta katika ujenzi wa kanisa.
Sauti.
Hiyo alileta katika ujenzi wa kanisa. Tunamshukuru sana.
Aidha mzee, maybe unaweza kuwa kidogo na ni kwa maoni yako kama memba wa hii kanisa,
Naona hizo fedha zitasaidia kwa sababu kuna matumizi bado ambayo inahitaji hizo pesa, kwa sababu unapoangalia vitu zingine kama za ujenzi wa nyumba ya father tulikuwa tuna contribute kila Sunday. Sasa ni vizuri at least hiyo pesa isaidie kwa ujenzi wa nyumba, at least father naye awe na makazi yake ambaye atakaa mahali pazuri.
So hela zile unavyoona wewe ni harambee ama ni sadaka?
Rais mwenyewe wakati alipeana alisema kwamba anasimamia kwa zile anasimamia kwa zile project ambazo zinafanyika za kanisa.
Wale ambao wanapendekeza pesa iweze kurudishwa kwa rais, wewe unaionaje?
Mimi napendekeza pesa zifanye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu hajapeleka kwa mambo mengine, imeenda kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. So pesa zibaki na zifanye kazi ya Mungu.
Na kama mshirika na mlipa ushuru, najiuliza hizi pesa zimetoka wapi?
Hizi pesa yes ni zetu, lakini bado zinafanya kazi ya kanisa, na sisi wenyewe tuna manufaa kwa sababu ya hizo pesa zinatusaidia kwa sababu ya ujenzi wa kazi ya Mungu.
Rais mwenyewe ndiye aliyepinga ishu ya harambee makanisani, especially makanisani. Ni leo hii hiyo siku aliacha hapa yenye aliacha, akatuma deputy wake kule, alienda pia akaacha zingine, ila hali yeye mwenyewe alipinga. Na kama ni sadaka tuliona ikitangazwa hadharani. Je, ni vizuri sadaka kutangazwa hadharani?
Si vizuri hazo kulingana na mimi, lakini kulingana na rais, unajua ni mtu mwenye ako popularity, ni mtu, ni rais, ni kiongozi, lazima akiacha kitu watajua, sababu wanamiti mtakuwa mahali pale, viongozi wale ambao ametembea nao watakuwa mahali pale. So si kitu ambacho anaweza toa kwa siri, hata akitoa kwa siri bado kitajulikana.
Unaweza kuzungumza na kutoa maoni yako kulingana, kuna watu ambao wanapendekeza wanasema kwamba viongozi wanatumia kanisa vibaya, sasa wameingiza siasa kanisani.
Viongozi pia ni wanadamu kama sisi, na inafaa waingie kanisani pia wakaweze kusikiza haya hili andiko ambalo limeandikwa katika Biblia.
Ruto si mwanadamu.
So wanaposema kwamba viongozi wanatumia makanisa vibaya, pale pia kuna vitu ambazo wanafanya ambazo hazistahili, kwa sababu utaingia kanisani mchungaji ama father ama mtu yeyote anapohubiri, maybe ile nini kukuza wewe, na inapokukuza kuna njia fulani ambazo zitakubadilisha.
Na unazungumziaje ile barabara ambayo rais mwenyewe aliangazia akisema ya kwamba inakaa kama ile barabara ya kwenda mbinguni, yaani ni mbaya sana, na yeye ndiye president.
Naona hapo pia haswa yeye pia alitoa maoni yake, lakini sasa itakuwa vizuri aitengeneze kulingana venye alisema kwamba watu wanapoenda Christmas wakisharudi watakuwa tayari barabara imeshajengwa.
Kama rais ndiye ana complain kuhusu barabara, mwananchi wewe unafiliaje? Ama wewe unaichukulia, wewe utalalamikia nani?
Nitalalamikia bado rais kwa sababu yeye ndiye kiongozi ambaye tunaangalia.
Si yeye ndiye analalamikia wewe barabara ni mbaya?
Aha, anatulalamika kwa sababu barabara ni mbaya because yeye mwenyewe pia amepita kwa hiyo barabara na ameiona. Sasa yeye kama kiongozi inafaa achukue jukumu fulani la kufanya nini, ya kutengeneza hiyo barabara. Haistahili aiache hivyo, hata kama analalamika yes, lakini bado inastahili aitengeneze.
Na nikikurudisha nyuma tu kidogo kwamba kama wewe Mkristo, wewe unapotoa sadaka nafikiri hauitangazi. Ni sheria gani ya Biblia ambayo inamruhusu mtu yoyote hata kama ni kiongozi kutangaza sadaka yake?
Yeye kulingana venye nimesema pale mwanzo kwamba unajua yeye ni rais, na rais anapofanya kitu hata anapotoa kisiri bado kitajulikana. Lakini mimi ninapotoa, kwa sababu sina ushawishi ama sijajulikana, hakuna venye inaweza julikana kwamba nimetoa kiasi ya pesa fulani ama kiasi ya kitu fulani kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Kwa hivyo kwa kauli moja, kanisa mmeamua pesa isirudishwe.
Kwa kauli moja tumeamua pesa zirudishwe zifanye kazi ama zifanye miradi ya kanisa ambayo ipo kwa sasa hivi.
Asante.
Ujenzi.
Ule jamaa.